Naam, so dakta mtazamaji, karibu kwenye mdahalo. Naona umeshika moto mtazamaji. Kuna mmoja hapa anasema mila zimevunja ndoa sana, bibi ama mme akikufuata acha tu tuanze tu mdahalo. Benjamin Zulu, maoni yako ni yapi kuhusiana na mdahalo usiku ya leo?
Lulu, tuseme hivi, tunasema mwacha mila ni mtumwa, lakini tuelewe kwamba sisi tumezaliwa kwa jamii na kuna zile mila tunazojua kule, tunalelewa nazo. Hatusemi mila zote ni mbaya. Kuna zile mila nzuri zinanifunza kazi yangu kwa ndoa kama mwanaume, kuchukua majukumu, kuwepo pale. Lakini siku zinazobadilika, nyakati zinavyoenda, ndivyo haki za wanaume, haki za wanawake, haki za watoto zinabadilika. Kuna mila za kitambo kwamba watoto walikuwa wakulisha, wa kufanya kazi nyumbani, hawaendi shule. Kuna mila za kitambo kwamba mwanamke alikuwa kiwango cha chini, asizungumze mbele ya mwanaume, asiongee, aonekane tu ila asitoe sauti yoyote. Kuna mila zile zinapitwa na wakati. Kwa hivyo msimamo ni huu. Ndio tuheshimu mila, lakini tuangalie ni zipi hazifai hata kamwe. Kwa mfano, leo hii wanawake wanaenda shule, wanapata shahada zao, wanafanya kazi, analeta hela, na hii haikuwa vile kitambo. Sasa kuna jamii nyingi wameniambia hivi, kwao wanaambiwa mwanaume kazi yake ni kulipia karo, kulete pesa nyumbani na kuchunga familia yake kifedha.
Angalia familia.
Lakini hapaswi kuwa pale kihisia. Asicheke, asicheze, asifurahie na mke wake, mke akae pale mbali, amletee chakula kwa umbali. Wengine hata wako na sheria za ajabu, usipashe chakula chake moto na microwave, usitume mfanyikazi amletee chakula, usimwone kama anabadilisha nguo, usije bafu kama yuko. Hata ukienda maternity yeye haji kule, anatumana ati yeye aende atafute pesa, na hakufahamishi mipango gani anafanya. Yozungumza na wanaume kule nje, wewe uko hapa kama mtoto mkubwa kidogo. Zile ni sheria, zile ni tamaduni zimepitwa na wakati. Lulu.
Naam, Bi Msafwari, umemsikia Benjamin Zulu ametaja baadhi ya tabia ambazo zinaonekana kukwaza wengi. Je, kimtazamo wako unahisi kwamba mila zinaathiri ndoa? Baadhi ya mila.
Kuna kama hizo wanazosema za kwamba labda yani zinakuwa nzito sana, unakuta kwamba ni mbaya. Lakini kitu ambacho ningependa kusema kwanza, hata wale wazee walipokuwa wanazitengeza walifikiria ndio wakaona wazitengeze. Hebu narudi hapo kwa huyo msichana aliyesema kwamba hawezi kula chakula na baba mkwe wake, anaona ni kama labda kwa mfano ni kitubio fulani ambacho anakipata. Wacha niwaambie hawa wazee wengi haruhusiwi na mme wake.
Haruhusiwi na mme wake.
Ni kweli, hiyo ni mila yetu sisi haswa Wataita. Sasa nataka kuzungumzia hivi, unajua nani Lulu, wasichana wa sasa ama wazee wa sasa wamevuka mpaka. Kwa mfano hivi wewe hivi hapo ulipo uko na mtoto wa kisichana ambaye labda ataolewa, na unakuta kwamba mzazi wewe bado ni mchanga mchanga kwa mfano wa maneno. Sasa unakuta yule msichana ameolewa pale mahali, kama ile heshima ya baba ya mkwe haitawekwa, utakuta kwamba hata yule baba mkwe anavuka mpaka. Sasa ukaona ile mpaka iliwekwa na wale wazee, hawakuwa wajinga, walielewa, hebu tuweke hii mpaka ndio heshima ya mkaza mwana iweko. Na katika ile kuweka ile sheria kulifanya ni kwa mbali. Okay, mimi sasa hapa niko na son in laws. Huyu hawa son in laws wangu atanisalimia shikamoo mama na kwa mbali. Marahaba tosha. Na kwa kweli ukiangalia kuna ule uzito wa ile heshima. Siwezi kuketi kati ya watoto wangu wameketi wao na mabwana zao ama na wake zao, alafu niongee na wao tuwe tunacheka pamoja. Mimi kama mtu mzima lazima nijue kwamba hawa ni watoto na wanaelewa kwamba katika mazungumzo yao hapa kuna son in law mwenye lazima nimpatie heshima kama son in law wangu. Na hata kama kwa mfano ni kwa gari, hauwezi kuketi naye kiti kimoja. Kama kwa matatu hamwezi kukaa, manake kuna mambo yanaweza akazungumzwa ambaye hayana heshima mbele ya yule baba mkwe wako.
Sasa Bi Msafwari,
Sasa hapo kwa upande wangu nakuta kwamba ile
kukiwa na dharura na lazima mtumie gari moja, unasema kwamba utaingia kwa kuwa mila hairuhusu mkae karibu.
na lazima mtumie gari moja. Wewe kama mama Haifai mkae karibu, lakini kwa sasa kama ni jambo limetokelezea, waweza mama ukaketi mbali na yeye ili kusitokee jambo lolote. Wajua, nikizungumzia hivi, kama hujafika kile yani ile miaka ya kuona kwamba son in law wako ama mtachukuliana vipi, hutanielewa. Lakini kama miaka imefika, mwenyewe unasikia mwili wako ukifanyaje, ukiona kwamba huyu ni wangu, yule ambaye namheshimu na nafaa tukae hivi. Nakumbuka kuna kisa nilikuja nikawatolea, father in law amepeleka daughter in law suruali ya ndani, akamuuliza kesho yake, mwanangu, ilikupendeza? Na yule daughter in law alitatizika mpaka akatafuta ushauri, nimeletewa hii na baba ya bwana, nimwambieje? Kule kukaa karibu na kucheka cheka sana hovyo kwaleta ile heshima ipungue. Turudi hapo hapo basi kwenye harusi. Harusi imefanywa, huyu ni daughter in law wako amekuja kwa mji. Wewe baba bado uko na miaka ya ujana ujana, waenda kumshikilia umhug daughter in law, karibu mwanangu, jisikie uko nyumbani. Huyo mwanao atahagi wapi? Tuangalie tabia za kizungu, tuangalie na hizi zetu.
Ah, Bi Safari.
Sikatai kuhug father in law ni makosa, lakini mume wako hata kumshikilia mkono sioni kama kuna ubaya wote, hakuna.
Lakini
Kuna kiwango fulani cha mbele za watu huwezi kufanya vile ambavyo unajua kwamba hayako vizuri kwa macho ya watu. Kwani chumba kiliwekewa nani? Uko na chumba chako cha kufanya vituko vyako vyote. Kwa hivyo ile heshima wewe weka tu ukijua kwamba hili jambo halifai, nilichukulia hivi, maana ni makosa. Kwa hivyo labda mimi naweza nikazungumzia kwamba huyu msichana aliyeuliza kwamba huwezi kula, wewe mwenyewe utasikia kwenye mwili wako ni sawa. Je, na ulikuwa ukiketi na babako ukila pamoja? Kuna heshima fulani ulimpatia kama mtoto wa kike. Kwa hivyo wapenzi, ninavyozungumza nazungumza inategemea pia na malezi. Kama malezi yako na ile adabu ya kwamba hawa utasikia. Lakini kama haina, basi amka uvue veli uende ukamhaga. Tena umshike vizuri sana. Maana kwamba hujui kwamba haya maadili ni makosa kukwenda kwa baba ya bwana na kwenda kumkumbatia. Ni makosa.
Aha.
Kwa hivyo kwa wale wanaonisikia, kama uko na kuelewa kwamba ziliwekwa hii kuhagi ilikuwa na mtu gani wa mweusi. Haya ni mambo ya kinje ambayo mnayaigiza ambapo sioni kama yatawasaidia.
Lakini Bi Msafari wacha, Bi Msafari wacha kuhug. Si unaona kwamba watu wakifungisha ndoa wanaambiwa you may kiss the bride. Hakuna hugging, unaambiwa tu
Lakini you may kiss the bride, si ni bwana harusi na bibi harusi, si baba na daughter in law.
Lakini umesema mambo mengine ni vile umesema mambo mengine yafanywe chumbani. Unasema chumba kazi yake ni gani?
Haya kuhug kwanza yanaanzia church. Unaambiwa ukiss bride wako, na hiyo haina kosa kabisa, na unaona vile huwa inasherekewa, kila mtu anapiga makofi, haina shida ile. Lakini sasa utatoka utakuwa mwa, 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 mwa kwa barabara, au kuna mahali pale mtakwenda kufanya vituko vyenu. Huwezi kuwa unatembea mwa, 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 watu umetoka nini hino, umetoka kanisani ama umetoka msikitini.
Ni mnaoneshana mahaba, mnaonesha
Kuna mahali pake. Tena unaambiwa tena mahaba. Wacha nikwambie, anayekuonyesha mahaba mbele ya watu hakupendi. Liandike mahali. Anayekuonyesha mahaba mbele za watu, mwanangu mpenzi, hakupendi. Anayekupenda kuna mahali pake, tena kuna mavazi yake special, kuna manukato yake. Haleluya.
Amen. Bi Miriam, kuna mmoja hapa na Coach Ronald kutoka Kabarnet anasema kuna jamii kwa kimila huruhusiwi kutembea na mkeo, mke huwa mbele yako na ni kosa pia ukirudi kwa safari huwezi kumsalimia mkewe.
Najua Lulu wanasema kuna mila ambazo ni negative na mila ambazo ni positive. Inawezekana hiyo mila ipo kwenye kabila yao, lakini nirejee kuzungumzia katika hizi mila nilizosema kuna positive na negative. Positive hatuwezi kuziacha, lakini hizi negative ambazo ndizo chanzo cha kuvunja ndoa. Tukirejea kwanza, leo hii watoto wetu tunapeleka shule baina ya mwanamke na mwanaume, amefika kule amepata mwenzi wake, lakini leo yuko tayari kwenda kuonesha wazazi wake kwamba nataka nioe huyu ama nataka niolewe na huyu, lakini mila tunarejea za kabila hazimruhusu binti ama kijana kumuoa yule kwa sababu ya kabila tofauti. Yule kijana anaridhia kuoa yule mwanamke kutokana na sababu ya nini? Ya wazazi wake. Lakini yule binti anakubali kuolewa kwa sababu ya nini? Ya wazazi wake. Lakini wanapofika ndani, Ukubali ukatae, ushirikiano baina ya mwanamke na mwanaume kutakuwa hakuna, ama ushirikiano baina ya mwanamke na mwanaume kutakuwa hakuna, kwa sababu moyo wake hauko kwa yule mwanamke, moyo wake hauko kwa yule mwanaume. Ndipo ambapo tutakaporuhusu yule kijana aendelee na uhusiano wa yule mwanamke mwingine, huyu mwanamke aendelee kuwepo ndani, kwa sababu ameweza kweli kukubali kwa sababu ya wazazi wake. Lakini wazazi watakapokufa, anaona kwamba hapa ndio nafadhali, anaamua kumwacha yule mwanamke, anaamua kuoa. Kwa hiyo hiyo pia tunaweza kusema kwamba ndio namba moja ya kuweza kuvunja ndoa, mila ambazo ni negative. Lakini tukirejea mila ya pili ambayo ni mbaya, leo hii unamkuta mtoto wa kike amepata ujauzito, mila ya kwao inamruhusu kwamba aende kwa wakwe zake, anakwenda kukaa mwaka, miaka miwili mpaka yule mtoto akue. Je, huyu mwanaume huku nyumbani anahudumiwa na nani? Ndipo ambapo mwanaume anapoamua kutafuta mwanamke mwingine, akishatafuta mwanamke mwingine anaanzisha uhusiano na huyu mwanamke. Akija kujua na kutambua kwamba mumewe ana uhusiano na mtu mwingine, anaamua kususa. Si wote ambao wana uwezo wa kukubali kwamba mume leo hii ameamua kuoa, basi nitaamua kuendelea naye. Mwingine anaamua kususa.
Miriam.
Lakini pia kuna mila ambazo ni mbaya zaidi za ukeketaji kwa mwanamke. Ukeketaji, kuna baadhi ya wanaume hawapendi mwanamke aliyekeketwa. Inafika hatua sasa kwamba anaamua kuoa, kumbe anaenda kuoa mwanamke ambaye aliyekeketwa. Kwa hiyo hawezi kufurahia lile tendo. Mwisho wa siku mwanaume anaamua kumwacha yule mwanamke, anakwenda kuoa mwanamke mwingine. Yule mwanamke anaye kwa sababu tu kwamba anaye kwa sababu ni mke, kwa sababu kuna ndoa hazivunjiki na kuna ndoa zinavunjika, lakini hana namna kwamba yule ni mke ameshafunga naye ndoa, lakini anakwenda kuanzisha uhusiano na mwanamke mwingine kwa sababu yule mke wake amekeketwa. Kwa maana hiyo hizi mila tunapaswa kuzipinga. Lakini Lulu, kwa kumalizia tu kipengele hiki ni kikuu na cha muhimu.
Naam.
Mimi natembea sana mikoa tofauti tofauti na kwenda kutoa mafunzo kwa mabinti wanaoolewa, lakini leo hii kwamba mafunzo yanatolewa kwa wanawake, mafunzo hayatolewi kwa wanaume, na wenyewe waambiwe ni jinsi gani ya kumlea mke, ila mtoto wa kike ndo anapewa kumvumilia mume, kumheshimu mume, kumhudumia mume. Lakini sijawahi kuona mafunzo yanatolewa kwa mtoto wa kiume kumwambia kumvumilia mke, kumheshimu mke na kumtunza mke. Anakuja kuvikuta, ana Google tu kwenye mitandao, lakini yeye kama yeye hajaitwa bibi na shangazi kwamba mke anatakiwa kufanyiwa moja, kufanyiwa mbili, kufanyiwa tatu. Kwa maana hiyo tuviangalie hivi mila ambazo ni negative, mwisho wa siku zinakwenda kumdidimiza mtoto, zinakwenda kudidimiza ndoa badala ya kujenga ndoa. Lakini mwisho yote kwa yote, kuna mtoto wa kike anakuwa kama mnazi. Akishakuwa kama mnazi, yule mtoto afundishwi jinsi ya kuoga, afundishwi jinsi ya kujitunza mwili wake, hafundishwi jinsi ya kumwenzi mume wake. Kwa maana hiyo inafika hatua kwamba mtu akiingia haelewi nini maana ya mume. Kuna watu leo hii hawajui nini maana ya mume, na kuna wanaume leo hii hawajui nini maana ya mke, kwa sababu tu ambazo tulizokuwa nazo.
Na Miriam, ukisema hajui nini maana ya mume, unanikumbusha kuna kisa kimoja cha rafiki yetu hapa, anasema kwamba tangu haolewe hamjui mume wake alivyo kimaumbile, ashakumsimatusi, hamjui vile alivyo, na ni mume lazima kuzimwe taa, na pia wakati wa kuoga unapata kwamba anamwacha anaenda bafuni, yeye anatoka nje chumbani, manake yule mume hataki kuonekana akikoga. Unanielewa Miriam? Sasa anasema kuna baadhi ya jamii ukiolewa nazo zinakukwaza kwa njia moja au nyingine.
Ndio maana nikasema kwamba katika kipengele cha mwisho kuna kuondoa mila ambazo ni negative, tuweke mila ambazo zitakazoweza kumpa funzo mtoto wa kiume.
Lakini Lulu, hapa kwetu tumekuwa
Leo hii unapokwenda kwa mke wako unapaswa kutokumwogopa, kwa sababu ndio maana kuna neno linasema nyinyi wote ni mwili mmoja. Tukisema ni mwili mmoja, ina maana kwamba leo mimi mume wangu atakaponiona mtupu siwezi kuona wasi, na mimi nitakapomwona mume wangu yuko mtupu siwezi kuona wasi. Lakini mila ambazo leo hii hazimpi mtoto wa kiume elimu jinsi ya kuishi na mume na mke, ndiyo chanzo cha mambo kama hayo yanakuja Tokea kwamba leo mke anakuja kumwona mume wake, anakwambia mimi huyu mume anisisimui. Ama mke ama mume anasema mimi huyu mke anisisimui, lakini yote ni kwa sababu ya kutokupata mafunzo. Kwa maana hiyo mtoto wa kiume apewe mafunzo nini maana ya mke, na mtoto wa kike aendelee kupewa mafunzo. Tutokomeze hii dhana kwamba kila kukicha elimu inatolewa ya mtoto wa kike. Naitwa kwenda kufanya kitchen party, naitwa kwenda kufunda, naitwa kuwa kungwi, lakini sijawahi kuitwa kumfunda mtoto wa kiume hata siku moja.
Naam, labda tumuulize Benjamin, labda hizi ni mila potofu au ni kutokuwa tu na mapenzi? Maanake unakuta kwamba kama huyu msichana ambaye niliyesema kwamba ana bwanake hamjui anavokaa, kukatokea la kutokea, labda apatikane na
awe sehemu yako wewe mwenyewe, si kumweka pale kando kama mfanyikazi ama kama mtu wa kukutumikia ama mtu aliye kando na wewe. Maandiko yanasema pale tu kwamba mambo ya kitamaduni ya kushikilia mambo ya kikale, ukizungumza na mtu utahisi huyu ana kikale sana. Ukizungumza na mtu unaweza kuhisi anakupasu.
Labda nimeulize swali la mwisho Bi Msafwari, anasema kuna baadhi ya makabila unapoolewa nao yanaudhi pia wakati mwingine, maanake unasema kwamba wanasema tunatuma jumbe tuseme na kupenda na
watu wanawake wafundishwi peke yao, couples, mke na mume. Na hakuna mkutano mtamu. Hata sasa hivi mimi nimetoka mkutano wa couples. Mkutano wa wanawake na wanaume ni mzuri, manake kama kweli hizo ni mila basi hizo ni nzito. Hasa hata watoto wenyewe watazaliwa vipi? Itakuwa kazi hapo. Kwa hivyo ni vizuri mengine kuangalia, tuchuje zile ambazo tutazifuata na zingine tuone kwamba hizi na zikae mbali.
Onyesha mila ni nyingi Bi Msafwari, naona ni topic ambayo tutaendelea wiki.